Awalan, jambo la kwanza kabisa katika mambo ambayo yanahusu na ya umuhimu kwa salafi, nashru tauhidi fihi, ni kueleza tauhidi kwenye mitandao ya kijamii. Salaf atumie mitandao ya kijamii kueleza tauhidi. Fasalafiyu la budda an yajtahida fi nashri at-tauhidi fi at-tawasul al-ijtimai. Mtu ambaye ni salaf lazima ajitahidi kueneza tauhidi katika mitandao ya kijamii kadri ya vile anavyoweza. Waliyalam anna ad-dalla ala al-khair kafa'ili, na awe anafahamu salaf hakika mwenye kujulisha juu ya khairi ni kama mfanyaji wake. Wewe unapokuwa unajulisha jambo la kheri na mtu akalifuata akalifanyia kazi, malipo yake sawa sawa na malipo ya wewe utakayoyapata kwa sababu ya kujulisha kwako jambo la kheri. Wakadhalika yakhudh minhu at-tauhid min al-mawaqi' wal-baramij al-mawthuqa, lakini vile vile awe ni mwenye kuchukua tauhidi kutoka katika website na katika application ambazo ni zenye kuaminiwa. Lanahu laysa kullu ma yushar yukhfa, kwa sababu si kila kitu ambacho kinatawanywa kinachukuliwa. Yaani inawezekana watu wasiokuwa sawasawa wakaelezea tauhidi kimakosa. Kwa hiyo unapokuwa umeingia ukaona neno tauhidi ukachukua kama vile ambavyo walivyoelezea wao, halikuwa ni watu ambao wako sawasawa. Inawezekana wakawa ashaira wakazungumzia tauhidi vile wanavyoona wao. Kwa hiyo kwa jambo hilo na kwa hali hiyo, inatakikana uchukue tauhidi yako na upate faida kuhusiana na tauhidi kwenye hii mitandao ya kijamii, kadhalika kwenye website, katika vile ambavyo vinakuwa ni vyenye kuaminika. Ifahamike kwamba tauhidi ni asasi ya dini. Mtu asiyokuwa na tauhidi hana dini. Kwa yule ambaye anayefahamu aeleze, na mwingine awe anachukua. Ziko website za mashehe, lakini vile vile kama ilivyokuwa kwenye WhatsApp kuna magrupu ya mashehe wa Salafi wanazungumza Kiarabu na Kiswahili, kadhalika katika application nyingine kama ilivyokuwa Telegram na mfano wake. Kwa hiyo wewe ingia katika zile grupu za mashehe wa sawasawa kuhusiana na mambo ya dini, usiingie katika kila grupu wala usichukue kila kinachorushwa. Ukifanya hivyo unahatarisha dini yako. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu fulani, eneza tauhidi. Ukitaka kunufaika kuhusiana na tauhidi, chukua katika website zinazoaminika, kadhalika kutoka katika magrupu sawa sawa. Itakapokuwa hivyo, hii mitandao ya kijamii italeta kheri katika maisha yako.